Kazi safi Mike Chalo. Na katika taarifa ya tanzia ni kwamba afisa wa GSU Ramadhan Matanka aliyeuawa kwa kudungwa mshale katika ikulu ya Nairobi amezikwa Jumanne mchana nyumbani kwao katika kaunti ya Kajiado. Upasuaji wa maiti wa Constable Matanka uliashiria leo ama ulifanywa leo asubuhi na kubaini kuwa alifariki baada ya kuvuja damu zaidi kufuatia majeraha. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya upekuzi Samira Mohamed ni kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji haya ya Matanka kinyume ama Kimunye Musyimi alifikishwa mahakamani mapema leo na ataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi.
My son, my son,
Ni huzuni ya mzazi aliyempoteza mwanawe wa kipekee katika njia tata.
my son.
Judith Cherotich, mamake Ramadhan Matanka, asiamini kilichoyaponza maisha ya mwanaye.
We as the mothers, I am the mother of Ramadhan Amisi Matanka. I am pleading to the government to look after the officers on duty.
Yes.
Because they are also human beings. They are not animals.
Matanka adaiwa kufariki baada ya kudungwa kwa mshale na Kimunye Musyimi ambaye alijaribu kuingia ikulu ya Nairobi mnamo Jumatatu asubuhi. Mamake Ramadhan sasa akiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina kwa haraka na kuhakikisha haki imetendeka.
Please, the government, we want justice for my son.
Yes.
I want justice for my baby. Yes. I am appealing to the police service to help us get justice for my baby. That's all I can say.
Akiwa mwingi wa majonzi, mamake Ramadhan sasa anaitaka serikali kuimarisha usalama wa maafisa wa polisi wanaolinda wananchi, akisema kuwa kunasikitisha mno kuona mwanaye aliuawa akilinda taifa la Kenya.
I am appealing to the government to look into the security of the police officers who look after us. They are also our sons.
Yes.
We as the mothers, I am the mother of Ramadhan Amisi Matanka. I am pleading to the government to look after the officers on duty.
Yes.
Because they are also human beings. They are not animals.
Kulingana na ripoti ya upasuaji wa maiti, Ramadhan, mwanaume mwenye umri wa miaka 30, alifariki kwa kuvuja damu zaidi kufuatia majeraha aliyoyauguza. Aidha, ripoti hiyo ya upasuaji imebaini kuwa mshale huo ulijeruhi ubavu wa 7 na 8 na kupita kwenye figo na kisha kujeruhi upande wa kushoto wa moyo.
Kulingana na upasuaji wa mwili tuliokuwepo na tulioshuhudia ni kwamba ule mshale uliingia katikati ya mbavu ya 7 na ya 8 na ukapenya, ukapiga mapafu, ukaenda hadi kwenye moyo, ukasimamia pale kwenye moyo. Kwa hivyo moyo ukiwa umekatika tayari na ndio unaopiga damu, inakuwa vigumu hata akiingizwa damu, kwa sababu ile damu ilikuwa inatoka kwa.
Ya kijiri, mshukiwa mkuu wa mauaji ya Constable Ramadhan Kimunye Musyimi alifikishwa mahakamani mapema leo na ataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi kufuatia ombi la upande wa mashtaka ili kuwezesha uchunguzi kukamilika. Constable Ramadhan amezikwa leo Jumanne jioni nyumbani kwao katika kaunti ya Kajiado. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.